Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa khatamin nabiyyin wa alihi wa ashabihi alladhina tabauhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa 'adlan wa ihsana wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa, tunachukua fursa hii na muda huu insha Allah kufungua kurasa za historia, ambapo tulisema katika mihadhara yetu iliyopita, lau kama tutafungua kurasa za historia basi tutajifunza mambo mazito na makubwa na ya kushangaza, na wallahi imani zetu zinaweza kupata nguvu, misimamo yetu inaweza kupata nguvu, na tabia zetu zikawa imara, tukawa wacha Mungu kwa sababu ya kusoma tarikh, historia na maisha ya wema waliopita. Pia mioyo yetu inaweza kuingiwa na hofu, tukapata uimara, tukawa wachaji wazuri tutakaposoma historia pia za watu wabaya kwa yale yaliyowafika baada ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo insha Allah tutaangalia kurasa za historia kwa kutazama kiufupi maisha ya wema waliopita, ili na sisi tuwaige. Hawa ndio ambao walijikubalisha, hawa ndio ambao waliofuata Uislamu kikweli, hawa ndio ambao walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kikweli. Kwa hiyo na sisi ni wajibu wetu kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ni kigezo chetu kikuu, na kutazama pia maisha ya wafuasi wake waliomfuata kikweli, tuwaige nao kwa sababu wao wanaishi vile alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi leo tuwaache wanachuoni wa tarikh watuelezee maisha ya mmoja katika watu wa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo kupitia mtu huyu tutajifunza mambo mengi ya muhimu sana katika dini yetu. Mtu mwenyewe ni nani? Si mwingine isipokuwa ni Rabi'a ibn Ka'b. Rabi'a ibn Ka'b, neno au jina Rabi'a kwa kwetu huku Zanzibar mara nyingi hulitumia kwa msichana, mwanamke ndo hupewa jina la Rabi'a. Ni sawa tu kumwita mwanamme au mwanamke jina hilo ni sawa, lakini hapa tunamzungumza Rabi'a mwanamme ambaye ni sahaba, ni mfuasi madhubuti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila ya kupoteza muda, hebu tumpishe Rabi'a mwenyewe atusimulie, kwa vile maandiko na nukuu zake zipo, atusimulie maisha yake kwa mukhtasar, ili na sisi tujifunze kutoka kwake. Yeye alikuwa ni mfuasi mzuri aliyejikubalisha kikweli ndani ya Uislamu. Allah atujalie nasi tuwe mfano wake yeye na wema mfano wake. Ndugu zangu, anasema Rabi'a, kuntu fata haditha sinni lamma ashraqat nafsi binuri al-iman wamtalaa fuadi bimaani al-islam. Anasema wakati nuru ya iman ilipochomoza, ilipoangaza kwenye nafsi yangu, basi nilikuwa ni kijana mdogo bado, lakini moyo wangu ulijawa na upendo na sifa za Uislamu. Moyo wangu ulipenda sana, ulimili sana kwenye Uislamu, lakini bado nilikuwa ni kijana mdogo. Kwa hiyo ndani ya nafsi yangu nuru ya iman ilichomoza hali mimi ni mdogo. Yani kwa maana nilikuwa Muislamu nikiwa mdogo, niliukubali Uislamu nikiwa mdogo. Sasa anatuongezea Rabi'a, anasema Walamma iktahalat aynaya bimar'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam awwala marra, wakati macho yangu yalipopakika wanja kwa kumuona Mtume, yani macho yangu yalipopata baraka ya kumuona Mtume kwa mara ya kwanza, anasema ahbabtuhu hubba malaka alayya kulla jarihatin min jawarihi, anasema nilimpenda mapenzi ambayo yalimiliki kila kiungo katika viungo vyangu, kwa maana nilimpenda mwili wangu wote, yani mimi yote nilizima kwake, nilimpenda mno. Nilipomuona, kabla sijamuona nilimpenda na kumwamini. Sasa nilipomuona ndo nilizidi kumpenda. Anasema Rabi'a ibn Ka'b radhiyallahu anhu. Tena anasema wa uli'tu bihi wala'an sarafani an kulli ma adah. Anasema na nilimpenda mapenzi ambayo yaliniweka kando na kila kisichokuwa yeye, kwa maana vyote vilivyoko duniani sikuvipenda kama nilivyokuwa nampenda yeye. Yani vyote vilikuwa namba mbili vinafuata baada ya mapenzi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anasema Rabi'a, kumpenda kwangu huko Mtume, faqultu fi nafsi dhata yaumin, siku moja nikajiambia mwenyewe, najisemea mwenyewe kwenye nafsi yangu, nasema waihaka ya Rabi'a, miskini maskini we Rabi'a, una nini Rabi'a? Lima la tujarridu nafsaka li khidmati rasulillah, kwa nini nafsi yako usiweke moja kwa moja ukaiachia ukajitolea kumtumikia Mtume? Angalia mapenzi yake Rabi'a yalivyozidi. Anajiambia, kwa nini nisimtumikie Mtume, nikawa naishi karibu na Mtume, namfanyia kila kile anachohitaji. Kama anahitaji maji nimpelekee, anahitaji nimfulie nguo yake nimfulie, anahitaji kunituma mahala fulani nimpelekee mzigo wake nimpelekee, kila kile anachohitaji mimi nimfanyie. Anataka kuinua kitu nimuinulie, anataka kuweka kitu kwenye meza au kiti nimwekee, anataka kutandika tandiko nimtandikie. Kwa nini? Anajisemea mwenyewe Rabi'a, kwa nini nisimtumikie Mtume mimi? Mapenzi hayo. Mtu unapompenda kupendukia, huwa unatamani kila wakati uwe naye, uone kila kitu anachofanya, ufanye naye, wakati mwingine umfanyie. Hivyo ndo alivyokuwa Rabi'a ibn Ka'ab. Basi anasema nikawa najisemea kwenye nafsi yangu, najiambia, nenda kwa Mtume, kajitolee, mueleze kwamba unataka kumtumikia. Fa in radiya bika sa'idta biqurbihi wa fuzta bihubbihi, akikukubalia akaridhia ombi lako, utakuwa umefanikiwa wewe kupata ukaribu naye, kuwa karibu naye, na vile vile utakuwa umefanikiwa kwa kule kumpenda kwake, kwa mapenzi yake, utapata mapenzi yake, atakupenda Mtume. Wahadhita bikhairai dunya wal akhirah, na utabahatika kupata kheri mbili za dunia na akhira. Haya maneno anajisemea mwenyewe Rabi'a. Basi anaendelea kusema Rabi'a, anasema thumma ma labithtu an aradtu nafsi ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam warajautuhu an yaqbalani fi khidmati. Sikuchukua muda nikajipeleka kwa Mtume, nikenda na nikatarajia atanikubalia nimhudumikie. Nikaenda nikamueleza, ya Rasulullah, mimi nataka niwe mtu wa karibu na wewe, nipate nikuhudumie, unachotaka nikufanyie. Hata kilolote Rabi'a isipokuwa mapenzi yake kwa Mtume na anataka radhi za Allah. Basi anasema falam yukhayib rajai wa radiya bi an akuna khadiman lah, matarajio yangu hayakutoka patupu, nikafanikiwa, akaridhia Mtume nimtumikie. Fasirtu mundhu dhalika alyawmi alzama linnabiyi alkarim min dhillihi, tokea siku hiyo nikawa Mtume kila anapoenda mimi naambatana naye, nipo pamoja na yeye kila wakati. Asiru maahu aina masara, anatembea naye anapotembea. Waaduru fi falakihi kaifa madara, popote anapozunguka mimi niko. Anasema fama rama bitarfihi maratan nahwi illa mathultu waqifan baina yadayhi, Hata mara moja Mtume hatupi jicho lake, mtazamo wake ule upande wangu akanitazama, isipokuwa ananikuta kwa haraka nimeshasimama mbele yake. Yani vile akinitazama tu Mtume, mimi haraka nasimama mbele yake. Ya Rasulullah, nikufanyie nini unataka? Naam, nitume. Anasema wama tashawafa lihajatin min hajatihi illa wajadani musri'an fi qada'iha, na hakuangalia haja yoyote katika haja zake, hakuhitaji isipokuwa ananikuta mimi nikiharakia kutekeleza hiyo haja, nikimtekelezea. Anasema wa kuntu akhdimuhu naharahu kulla, nilikuwa namtumikia mchana wake wote. Fa idha inqadha an-naharu wa salla al-ishaa al-akhira wa awa ila baitihi ahimmu bil insiraf. Mtume mchana ukishamaliza na akishamaliza kuswali Isha akaelekea nyumbani kwake, mimi sasa hapo ndo huwa nakusudia kuondoka sasa, kuachana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mchana wote nimeshamtumikia. Anasema Rabia, nimeshamhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam mchana kutwa, usiku ameshamaliza kuswali swala ya Isha, naenda nyumbani na mimi naenda sehemu nyingine kulala. Lakini ma albathu an aqula fi nafsi ila aina tamdhi ya Rabia, lakini sikuchukua muda nikawa najisemea kwenye nafsi yangu, unaenda wapi Rabia, unaenda wapi? Fala'allaha ta'ridu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hajatun fi llail, huenda ikatokezea haja usiku, Mtume akahitaji kufanyiwa jambo. Mathalan, Mtume akahitaji kwenda chotewa maji, kwenda katiwa mswaki. Unaenda wapi? Nenda kalale kwa Mtume, nenda nyumbani kwake umhudumie pia, na usiku akihitaji kuhudumiwa. Anasema Rabia, najisemea nafsi yangu wakati nilipokuwa nataka kutengana na Mtume, kila mmoja akapumzike mahala pake. Kwa hiyo anasema nikaenda nyumbani kwa Mtume na nikakaa karibu na mlango. Waqad kana Rasulullah, anatusimulia Rabia radhiallahu anhu anasema waqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqta'u laylahu qa'iman yusalli, na usiku Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiukata usiku wima akiswali, amesimama wima akiswali, sio usiku wote, hapana. Anasema farubama sami'tuhu yaqra'u bifatihati alkitab fama yazalu yukarriruha hazia min al-layl, mara namsikia anaikariri suratul Fatiha, basi anaendelea kuikariri suratul Fatiha katika pande la usiku, hazia min al-layli, kwa maana sio usiku wote, hapana. Na haitakiwi Muislamu kuswali usiku wote, kufanya maibada kila usiku wote ule, kila siku. Mwili una haki yake, upumzishwe. Mkeo nyumbani ana haki yake. Kwa hiyo unachukua thuluthi ya usiku au robo yake hivyo. Anasema Mtume usiku anaikariri suratul Fatiha, kwa maana katika rakaa tofauti tofauti, akimaanisha kwamba Mtume alikuwa anaswali rakaa nyingi, sio kwamba alikuwa akikariri ndani ya rakaa moja, hapana. Anasema hata amalla fa atruka, mpaka nachoka namwacha Mtume anaendelea na swala. Au taghlibani ainaya fa anam, au macho yangu yananizidi usingizi na lala. Warubama sami'tuhu yaqul, na wakati mwingine huenda Mtume nikamsikia anasema samia Allahu liman hamida, fama yazalu yuraddiduha zamanan atwala min tardidihi lifatihati alkitab, anaendelea kuikariri samia Allahu liman hamida, kule kukariri kwake suratul Fatiha, kwa maana kunaenda sambamba na kukariri kwake suratul Fatiha, akimaanisha kwamba rakaa ni nyingi anaswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ikiwa tunautaka ucha Mungu na huyu ndo mtume wetu, kigezo chetu, basi katika jambo ambalo Muislamu litamuinua daraja mbele ya Mola wake ni kusimama usiku hali watu wengine wamelala. Anaendelea Rabia anatusimulia, waqad kana min adati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam annahu ma sanaa lahu ahadun ma'rufan illa ahabba an yujaziyahu alayhi bima huwa ajallu minhu. Ilikuwa katika desturi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hafanyiwi wema na yeyote isipokuwa Hupenda amlipe yule aliyemfanyia wema wema mkubwa zaidi kuliko ule aliyofanyiwa yeye Mtume. Yaani kawaida ya Mtume ilikuwa akitokezea mtu yoyote akamfanyia jambo zuri, basi Mtume hupenda amlipe yule mtu zuri kuliko lile alilofanyiwa yeye. Hii ndio tabia ya Muislamu, na Mtume ametufundisha hivi: mmoja wenu anapokufanyieni wema, basi mlipeni. Ikiwa hamkupata cha kumlipa, muombeeni dua. Lakini ukifanyiwa wema na wewe fanya wema. Kuna watu wengine wafanyiwe wao tu, lakini wao kufanya wema hawawezi. Hii si tabia ya muumini. Wakina changu changu chako chetu, wao maisha wafanyiwe wao tu, kama kupewa wapewe wao tu, maneno mazuri waambiwe wao tu, heshima wapewe wao tu, lakini wao hawajui kumpa mtu heshima, hawajui kumpa mtu zawadi, hawajui kumpa mtu maneno mazuri. Hii sio tabia ya muumini. Mtume alikuwa ukimfanyia wema na yeye anapenda akulipe ule wema. Akiwa hana cha kukulipa katika vitu, basi anakuombea dua, nalo ni jambo kubwa. Kumwombea mtu dua ni jambo kubwa mno. Sasa anatuambia Rabia, Mtume hiyo ndio ilikuwa kawaida yake. Na ukitazama hapa Rabia anafanya wema, hafanyi wema, anafanya wema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anamtumikia, yuko karibu naye, akihitaji hiki anampatia, akihitaji hiki anaenda kumchukulia. Mtume hapati tabu. Basi anasema waqad ahabba an yujaziani ala khidmati lah, Mtume akapenda anilipe kwa kule kumtumikia. Fa aqbala alayya dhata yawmin wa qala, anasema siku moja akanielekea, akanikabili, akanambia ya Rabi'a ibn Ka'b, akaniita ewe Rabi'a ibn Ka'b. Faqultu labbaika ya Rasulullah, nikamuitika, nikamwambia ya labbaika ya Rasulullah, nimekuitika. Faqala, Mtume akasema salni shay'an u'tihi lak, hebu niombe kitu nitakupa, niombe kitu chochote kile, basi hicho kitu utachoniomba nitakupa tu biidhnillah. Rabia anapewa ofa na Mtume, niombe chochote nikupe. Hebu jenga taswira, ofa kama hii unaipata wewe, fursa kama hii unaipata wewe. Umesimama mbele ya Mtume, Mtume anakwambia niombe chochote nikupe. Unaweza kusema kwamba Mtume kwani alikuwa ana utajiri mathalan, kama angeliomba madhahabu angelitoa? La, Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimuomba yeye atakuombea kwa Allah kile ambacho anaona hakimo mikononi mwake, labda umemuomba vipande vya dhahabu, umiliki na mashamba, atakuombea kwa Allah ukunjuliwe. Na dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam makbul, inakubaliwa, hairejeshwi. Kwa hiyo utakunjuliwa tu riziki. Ukitaka utajiri mbele ya Mtume atakuombea, utapata. Utakachotaka wewe utapata. Ukitaka pepo atakuombea, utapata. Sasa naambiwa Rabia anapewa fursa hii na Mtume, anaambiwa niombe chochote nikupe. Basi anasimulia Rabia ibn Ka'b radhiyallahu anhu mwenyewe anasema, farawaitu qalilan thumma qultu, anasema nikatafakari kidogo kwanza, alafu kisha nikasema, nikamwambia Mtume, amhilni ya Rasulullah, kwanza nipe muda ya Rasulullah, liandhura fima atlubuhu minka, ili niangalie jambo gani nitake kutoka kwako. Thumma u'limaka, kisha nitakujuza, kisha nitakujulisha. Unajua, ukikutana na mtu mkubwa, mtu mwenye hadhi kubwa, kisha akakupa nafasi ambayo hukutarajia kwa ghafla tu, unaweza ukashindwa kutoa jibu pale pale, ukachanganyikiwa, usiweze kusema lolote. Mathalan, tujalie leo ukutane bila ya kutarajia, umekaa mahala alafu ghafla anapita rais wa Tanzania, anapita Mama Samia, kisha anakwambia kijana, hebu sema shida yako yote nikusaidie. Ghafla, jambo la ghafla ambalo hukulitarajia, unaweza ukachanganyikiwa pale pale ukapata kigugumizi.
Maana hujui hata useme nini. Unaona hapa sijui nitasema kitu kidogo mimi au nitasema kikubwa nitakera, utachanganyikiwa kwa ghafla. Sasa hii ndo hali iliyomkuta Rabia. Akamwambia Mtume, kwanza nipe muda kidogo, nitakujuza baadaye, nitakujulisha kitu gani nataka. Anasema faqal, Mtume akasema la ba'sa alayka, hakuna shida, katafakari, kisha baadaye utakuja utanijulisha kitu gani, niombe chochote kile basi nitakupatia. Sasa anatusimulia Rabia ibn Ka'b radhiyallahu anhu, anasema wa kuntu yawmaidhin shaban faqira la ahla li wala mala wala sakana. Kipindi hicho nilikuwa ni kijana fakiri, sina mke, sina mali yoyote, sina hata mahala pale pa kukaa pa kupumzikia, sina nyumba, yani lofa lofa lofa. Wa innama kuntu awi ila sufa, na nilikuwa mimi sehemu yangu ninayofikia na kulalia ni katika sehemu inayoitwa Sufa, ambayo ni sehemu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sehemu hii walikuwa wanafikia na kupumzika na kulala kama ni nyumbani kwao masahaba ambao ni mafakiri, ambao walikuwa wakiitwa ahlu sufa. Hawa ni wanyonge kabisa katika masahaba Mtume, walikuwa wakikaa sehemu hiyo. Sasa na yeye huyu Rabia ibn Ka'b alikuwa ni katika hao ahlu sufa, maskini fakiri, hana chochote. Anasema wa innama kuntu awi ila sufa sufati almasjid ma'a amthali min fuqara'i almuslimin, nilikuwa naenda kwenye sehemu ile na wenzangu ambao tunafanana katika Waislamu, masahaba, tunakaa pale sehemu ya msikiti, wanyonge tunalalia kule kule, hatuna nyumba, hatuna wake, hatuna mali yoyote, hatuna shamba, hatuna kondoo, hatuna chochote, nguo ni mtihani. Sasa kipindi hicho ambacho nimepewa fursa na Mtume niombe lolote, nipeleke kwake ombi, niseme ninachokihitaji, nilikuwa niko katika hali hiyo. Wanasema wakana nasu yad'unana bidhuyufi lislam, sisi ahlu sufa watu walikuwa wakituita wageni wa Uislamu. Fa idha ata ahadu min almuslimina bisadaqatin ila rasulillah ba'atha biha kulliha ilaina, mtu yoyote katika Waislamu akipeleka sadaka kwa Mtume, Mtume alikuwa anatuletea sisi sadaka yote. Na wakati mwingine wa idha ahda lahu ahadun hadiyatan akhadha minha shay'an wa ja'ala baqiyaha lana, wakati mwingine Mtume akizawadiwa zawadi, basi huchukua sehemu ndogo, sehemu iliyobakia yote hutuletea sisi. Sasa anasema Mtume kanipa nafasi hii nimuombe ninachotaka. No. Anasema fahaddathatni nafsi an atluba min rasulillahi shay'an min khairi dunya. Anasema nikakaa nikatafakari kwenye nafsi yangu, ikapita nafsi yangu ikawa inaniambia, bwana we, hebu taka kitu katika kheri za dunia. Lengo aghtani bihi min faqri, ili nipate angalau kutoka kwenye ule ufakiri, nitajirike kidogo, nitoke kwenye ufakiri. Wa aghdu kal akharina dha malin wa zawjin wa walad, niwe kama watu wengine ambao mashaallah mtu ana mke, ana watoto, ana mtoto, ana mali. Basi anasema nikatafakari hilo, ili na mimi niwe kama wengine wenye mali, watoto. Nikaona bora nimfate Mtume nimjibu kwamba bora nataka mali ili na mimi nipate kuoa, nipate kuishi vizuri kama watu wengine. Haya ni mawazo yanampitikia Rabia ibn Ka'b. Kapewa nafasi na Mtume aseme anachotaka. Hapa anajishauri, anasema bora nikamuombe Mtume katika kheri za duniani, na mimi hapa duniani nikunjukiwe, niwe angalau na mali na mtoto na mashamba na nyumba na mke kama wengine. Anasema nilipokuwa nawaza hivi, lakini ma labithtu an qult, sikuchukua muda. Anasema nikasema, nikajisemea tena mawazo mengine yakanijia, nikasema tabbalaka ya Rabia ibn Ka'b, umeangamia wewe Rabia, maskini wewe, una nini wewe? Inna dunya zailatun faniya, hii dunia ambayo unawaza ukamwombe Mtume uipate utajirike, dunia inatoweka, inaondoka.
Wa inna laka fiha rizqan kafalahu Allahu azza wa jalla, na wewe katika dunia hii unayo riziki ambayo Allah kishaithamini kwamba atakupatia. Fala budda an yatiyak, riziki itakujia tu, Allah atakuletea riziki yako ambayo kishaikafili, kishaidhamini. Warasulu sallallahu alayhi wasallam fi manzilati inda rabbih la yuraddu lahu ma'aha talabu. Anasema Rabia anajisemea, na mtume ana nafasi mbele ya Mola wake, nafasi ya kutokurejeshewa takwa lake analolipeleka. Kwa maana mtume akiomba kwa Mola wake harejeshewi akikoseshwa, la bali hutekelezewa lile alilolitaka. Basi akasema, nikajiambia kwenye nafsi yangu, fatlubu minhu an yas'ala Allah laka min fadli al-akhirah, hebu mtake mtume akuombee kwa Allah upate fadhila ziada za kheri za akhira, sio duniani. Kwa hiyo Rabia hapa kawaza vitu viwili. Cha mwanzo aliwaza kwamba nikamwambia mtume aniombee dua nitononoke hapa duniani, lakini pale pale unaona mtu mcha Mungu huyo, pale pale akasema, kwani duniani nini? Dunia si kitu ambacho kitaondoka mara moja tu, ni kitu cha muda tu. Bora nikamwombe mtume fadhila za akhira, mahala ambapo ni kwa kudumu. Basi anasema fatabat nafsi lidhalika wastarahat la, kwenye wazo hili la pili nafsi yangu ndio ikatulizana hapo, ikapoa hapo, ikaridhia. Thumma jitu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kisha nikamwendea mtume. Mtume akanambia, ma taqulu ya Rabia? Aliponiona akasema, Rabia, unasemaje kuhusu lile nililokuambia kwamba uombe unachotaka nikupatie? Fakultu, anasema Rabia, nikasema nikamwambia, ya Rasulullah, as'aluka an tad'u li Allah ta'ala an yaj'alani rafiqan laka fil janna. Sikiliza ombi alilopeleka Rabia ibn Kaab kwa Mtume. Hapa ndo mahala ambapo tunatakiwa tujifunze, katika mahala muhimu tunapotakiwa tujifunze katika maisha ya Rabia ni hapa. Anamwambia Mtume, mimi naomba kwako uniombee kwa Allah, mimi na wewe peponi tuwe watu wa tuko pamoja, niwe na wewe karibu, niwe rafiki yako peponi. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man awsaka bidhalika, nani kakuhusia hilo? Faqultu, anasema la wallahi ma awsani bihi ahad. Anasema nikamwambia hajanipa wasia yoyote, hajanishauri yoyote juu ya hilo. Walakinaka hina qulta li, lakini wewe Mtume pale uliponambia salni, uliponambia niombe, utika, nitakupa, uliponambia hivyo kwamba niombe nitakupa, basi hadathatni nafsi an as'alaka shay'an min khairi dunya. Kwanza wazo la kwanza lililozuka katika nafsi yangu nikajiambia kwamba nikuombe kitu katika khairi za dunia. Thumma ma labithtu an huditu ila ithari albaqiyati ala alfaniya, kisha nikaongozwa nikachagua kilichokuwa chenye kubakia nikaacha chenye kutoweka. Fasaltuka an tad'u Allah li bi an akuna rafiqaka fil janna, kwa hiyo nakuomba ya Rasulullah, niombee kwa Allah niwe rafiki wako peponi, nikae pamoja na wewe peponi. Ingelikuwa mimi na wewe tumepewa nafasi hiyo, unasemaje? Tungeliomba nini? Ya Rasulullah, mimi nataka nimiliki ardhi fulani, nataka nimiliki ngamia 100, nataka nimiliki hiki, nataka hiki. Leo mathalan unapata fursa kama hiyo, anatokea tajiri mkubwa anakupa opportunity kama hiyo, sema unachotaka, utaomba, utataka nini? Utataja mamali ufadhaike, utataja mamali, hupo wewe. Sisi tunawaza tu dunia. Wenzetu hawa walitafakari akhira zaidi kuliko dunia. Walijua dunia ni kitu cha kupita tu. Dunia sio kitu cha kukaa milele, sio sehemu ya kukaa milele, si kitu cha kukumbatia sana. Kwa hiyo Rabia anasema nikamuomba Mtume aniombee kwa Allah niwe naye peponi.
Fasamata Rasulullahi tawilan thumma qala, asema Mtume kwanza akanyamaza, kisha akasema aw ghairu dhalika ya Rabia, una jengine ukiachia hilo ya Rabia? Faqultu, nikamwambia kalla ya Rasulullah, hapana. Fama adilu bima sa'altuka shay'an, nilichokuomba hakilingani na chochote. Faqala, Mtume akasema idhan a'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama unataka kuwa na mimi peponi basi nisaidie kwa kitu kimoja, jitahidi usujudu sana. Usujudu sana kwa maana ukiachia zile swala za faradhi zile tano, basi jitahidi uswali sunna sana. Hizi sunna, simama usiku uswali, zisikupite hizi. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba katika mambo muhimu ambayo yatakuongoza wewe na yatakusaidia kuipata pepo ni kuswali sana swala za sunna. Jitahidi sana, usipitwe na hizo kablia, baadia, duha, sunna zote swali. Hii ni katika jambo ambalo litakusaidia kwenda peponi. Mtume huyu anamfunza Rabia pamoja na sisi sote. Basi anasema Rabia radhiallahu anhu, faja'altu ad'abu fil ibada, nikawa najitahidi katika ibada, liahdha bimurafaqati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil janna, ili nipate kuwa pamoja na mtume peponi, kama hadhitu bikhidmatihi, kama nilivyobahatika kumtumikia, wa suhbatihi fi dunya, na kuwa naye pamoja katika dunia. Huyo ndo Rabia. Hilo likawa limepita. Mtume sallallahu alayhi wasallam akalipokea ombi la Rabia radhiallahu anhu na akamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala wawe pamoja. Na naam, Rabia alikufa ni Muislamu wa kweli, mfuasi kamili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bila shaka yupo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mabustani ya pepo. Tunamuomba Allah atujalie na sisi tuwe miongoni mwa watakaokuwa pamoja na Mtume katika pepo zake zenye neema. Basi Rabia anatusimulia tukio jingine katika maisha yake. Anasema baada ya hapo, thumma innahu lam yamdi ala dhalika waqtun tawil hatta nadani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa qala, haukupita muda mrefu Mtume akaniita akasema, akaniambia, ala tatazawaju ya Rabia, Rabia huoi? Kwa maana vipi kwenye suala la kuoa? Fakultu, anasema Rabia, nikatoa jibu nikamwambia Mtume, ma uhibbu an yashghalani shay'un an khidmatika ya Rasulullah, mimi sitaki jambo ambalo litanishughulisha nikaacha kukuhudumia, kwa sababu nikishaoa hapa tena nitakuwa nashughulika na mke, nitakuwa niko mbali na wewe, na mimi sipendi jambo hilo, nataka kila wakati niwe na wewe. Thumma, kisha jambo la pili, innahu laysa indi ma amhuru bihi zawja, mimi sina chochote, sina kitu cha kufanya mahari nikampa huyo mke, wala ma uqimu hayataha bihi, wala sina kipato kitakachoweza kumkimu nikaweza kumhudumia. Fasakata, Mtume akanyamaza. Thumma raani thania, anasema Rabi'atu ibn Ka'b radhiyallahu anhu, kisha Mtume akaniona mara ya pili kwa wakati mwingine, wakala akasema, la tatazawaju ya Rabia. Ananiuliza swali lile lile, Rabia, vipi kuhusu kuoa, huowi? Anasema faajabtuhu bimithli ma qultu lahu fil marrati sabiqa, nikamjibu mfano wa vile nilivyomjibu mara ya kwanza, kwamba mimi si kwamba simtaki mke, la, lakini naona mke atanishughulisha, mimi nataka nikuhudumie wewe ya Rasulullah, kila wakati niwe karibu na wewe, nikuhudumie kwa kila lililo kwenye uwezo wangu, halafu sina chochote mimi. Mara ya pili anasema nikamjibu hivyo. Lakini Mtume kumuuliza Rabia kuhusu suala la kuoa kuna maana gani? Mara mbili sasa anamuuliza, anaashiria Mtume kwamba hili ni jambo muhimu, anataka aoe huyu Rabia. Wakati huo Rabia bado ni barobaro, ni kijana. Sasa anatusimulia mwenyewe, anasema baada ya mara ya pili Mtume kuniuliza hivyo, nikamjibu vile vile, lakini ma in khalautu ila nafsi hatta nadimtu ala ma kana minni. Anasema sikupata muda wa faragha, nikakaa nikawa na tafakari, ila nilijuta.
Yani maanake kuna muda nilikaa nikatafakari nikajuta. Wa qultu, nikasema waihaka ya Rabia, maskini Rabia, wallahi inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam la a'lamu minka bima yasluhu laka fi dinika wa dunyaka. Anasema nikawa najiambia, Mtume anajua zaidi, anakujua zaidi wewe, anajua zaidi kile kinachofaa kwako katika dunia yako na dini yako. Wa a'rafu minka bima indak, na anatambua zaidi hali ulionayo, anajua zaidi ulicho nacho. Yani anajilaumu hapa, anasema kwa nini nikamwambia Mtume vile, nikamwashiria kwamba sitaki kuoa. Bora nilikuwa nimwambie tunataka kuoa, lakini hali hairuhusu. Lakini kusema kwamba oo, maana yake nitakuwa mke atanishughulisha, nitakaa mbali na wewe. Mtume anajua hali yangu mimi zaidi kuliko ninavyojijua mimi mwenyewe. Anasema wallahi la in daani, akawa anajiambia wallahi la in daani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba'da hadhihi almarra ila zawaj la ujibanna. Mtume akinielezea tena jambo hili, akiniita na kuniambia tena jambo hili la ndoa, nitamjibu, nitamkubalia na nitamwashiria kwamba nataka. Basi anasema lam yamdi ala dhalika tawilu waqtin hatta qala li ar-rasul, haukupita muda mrefu Mtume akaniambia ala tatazawaju ya Rabia, Rabia, vipi kuhusu ndoa? Huowi? Fakultu, nikasema bala ya Rasulullah, bila shaka kuoa nataka, walakin man yuzawijuni, lakini mimi nani atataka kuolewa na mimi? Nani nitampata wa kumuoa? Wa ana kama taalam, na mimi ni kama unavyojua ya Rasulullah, mnyonge wa Mungu hapa lofa, sina lolote, similiki hata kokwa moja ya tende. Faqala sallallahu alaihi wasallam, sikiliza vizuri hapa. Mtume akasema sasa, anamwambia sahaba wake kipenzi, akamwambia intaliq ila ali fulani, nenda kwa watu fulani, kwenye familia fulani, wa qul lahum, na uwaambie inna rasulallahi yaamurukum an tuzawijuni fatatakum fulani. Anawambia nenda ukawaambie Mtume sallallahu alaihi wasallam yaamurukum an tuzawijuni fatatakum fulana, anakuamrisheni muniozeshe binti yenu fulani. Basi anasema faataituhum ala istihya, Mtume kunaambia vile, nikienda kwenye ile familia aliyonielekeza, nikienda hali na waonea haya, na lazima uone haya, mtu unaenda kwa wakwezo kujiposea mwenyewe. Kwa urfu yetu hivi sasa ni mtihani kwenda kwenye nyumba ukagonga, lakini kisheria hakuna tatizo. Lakini kwa urfu yetu ukienda ukagonga ukasema nimekuja kujiposea mwenyewe, utaonekana huna adabu. Leo mtoto una adabu, ushafuta bangi kwanza, utaonekana huna adabu, na inaweza ikawa sababu ya kumkosa wewe uliyemtaka. Sasa Mtume kamfahamisha tu Rabia, nenda kwenye familia fulani, alafu kifika mwambie Mtume ananiambia muniozeshe binti yenu. Anasema nikienda, lakini faataituhum ala istihya, nikenda hadi naona haya. Wa qultu lahum, nikawaambia inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam arsalani ilaikum lituzawijuni fatatakum fulana, Mtume kanituma nije niwaambie muniozeshe binti yenu fulani. Faqalu fulana, wakasema fulani. Nikamwambia naam. Wakasema marhaba bi rasulillah wa marhaban bi rasuli rasulillah, karibu wewe uliyetumwa na Mtume, karibu. Yani walifurahi sana, walifurahi kweli kweli waliposikia Mtume ndio kakwambia, wakaona hii ni bahati kubwa. Wallahi la yarji'u rasulu rasulillahi illa bihajati, wanasema aliyetumwa na Mtume harudishwi isipokuwa hurudishwa na kile alichokitaji. Anasema waqadu li alaiha, wakaniozesha binti yao, sina chochote hapo, lakini wakaniozesha, kama hari sina. Na hapa inaonyesha kwamba suala la mahari, tunaposema kwamba mahari haisihi, ndoa haisihi ila kwa mahari, haina maana kwamba mahari yale lazima yatolewe wakati ule. La, mahari unaweza kutoa nusu, mengine ukaja ukamaliza, unaweza kutoa robo, mengine ukaja ukamaliza, unaweza yote ukaja ukatoa baada ya akdi, lakini mahari lazima yatolewe.
Lakini unaweza ikafungwa ndoa kisha baada ya kufungwa ndoa yakatolewa mahari. Kwa sasa huyu, na hii ndio iliyotokea hapa. Rabia akaenda akaozeshwa. Anasema baada ya hapo, faataitu nabiyya salawatullahi wasalamuhu alayhi, nikamwendea Mtume, wa qultu, nikamwambia Rasulullah, laqad ji'tu min indi khairi bait, nimerudi nimekuja kutoka kwenye nyumba ya watu bora, nyumba bora, sadaquni, nyumba bora ile, wamenisadakia, warahabu bi, wakanikaribisha vizuri, waaqadu li ala ibnatihi, wakaniwezesha binti yao. Sasa famin aina atihim bil mahari, sasa nimekuja hapa ya Rasulullah, mahari nataka nikawapi, nitayatoa wapi sasa? Nataka niwaendee na mahari. Basi Mtume fastadaa ar-rasulu Buraida ibn al-Husayb, Mtume akaomba aitwe Buraidatu ibn al-Husayb. Huyu Buraida ibn al-Husayb alikuwa ni sayyid min sadati qaumi Bani Aslam, alikuwa ni bwana katika mabwana wa watu wa Bani Aslam, ambayo hawa Banu Aslam ndio kabila la Rabi'a ibn Ka'b radhiallahu anhu, ndio kabila lake. Basi huyu alikuwa amekunjukiwa kidogo, hela anazo, yani kiufupi ni tajiri. Mtume akasema mwiteni. Alipofika Mtume akamwambia, ya Buraida, ijma'u li Rabi'ata wazna nawati dhahaba, hebu kusanya umpe Rabia dhahabu kiasi cha kokwa moja ya tende, yani uzito wa kokwa ya tende. Kwa maana ukubwa wa kokwa ya tende unaona ule, basi kipande kama kile cha dhahabu mpe Rabia. Rabia anasema fajamaa li, akanipa, akakusanya, akanikusanyia, akanipa. Faqala li ar-rasul, Mtume akaniambia, idhhab bihadha ilayhi, hebu nenda na hiki kipande cha dhahabu hiki, nenda. Waqul lahum, alafu waambie, hadha sadaqu, haya ndo mahari, hadha sadaqu ibnatikum, haya mahari ya binti yenu. Anasema faataituhum, nikawaendea, wadafa'tuhu ilaihim faqabilu, nikawapa kile kipande cha dhahabu chenye ukubwa kwa ya tende, wakakipokea. Waradhuhu, na wakaridhia. Waqalu, wakasema kathirun tayyib, kizuri tena kingi. Basi anasema faataitu Rasulullah, nikatoka kule kwenye nyumba yao wale, nikamjia tena Mtume nikamwambia, maraaitu qauma qattun akrama minhum, sijaonapo watu wakarimu na watu wa heshima kuliko hawa. Falaqad radu ma a'taituhum, wameridhia nilichowapa, ala qillati, juu ya uchache wake. Waqalu, na wamesema kathirun tayyib, wamesema kingi kizuri eti. Yeye hakutarajia. Sasa anamuuliza Mtume, famin aina li ma ulimu bihi ya Rasulullah, sasa cha karamu sasa nitapata wapi cha kufanya karamu walima? Maana walima ni sio lazima katika sherehe ya harusi katika akdi, lakini ni sunna kufanya walima, na sio walima iwe ya gharama, hata kama tende tu, lakini kadri ukilisha chakula kingi, ikiwa na uwezo ukawalisha maskini, lakini tu isiwe kama watu wanavyofanya hivi sasa. Hivi sasa matajiri wanaitana wao kwa wao, kwa sababu ndo matajiri waheshimiwa, wanaitana wao kwa wao kwenye sherehe zao, wanapeana kula wao kwa wao, wananusanusa, wanaacha vitu. Mtume anasema katika walima mbaya ni ile ambayo mafakiri wanaachwa, wanachukuliwa matajiri. Kwa hiyo ikiwa mtu una wasaa, una pesa, fanya karamu nzuri tu kwenye sherehe zako, lakini waite maskini ndio bora zaidi kuliko kuwaita matajiri wenzako watupu, sababu wao hana dhiki, hawana shida. Sasa Rabia anamwendea Mtume, yani kila kitu anamwendea Mtume, hana chochote. Anamwambia Mtume, sasa na walima, je, karamu ile tutapata wapi? Maana ndo tayari harusi. Mtume akamwambia Buraida kwa mara ya pili, ijma'u li Rabia thamana kabsh, hebu mpe Rabia kondoo. Anasema fabta'u li kabshan adhima samina. Na Rabia Buraida akafanya vile vile, anasema akanipa kondoo, akanunulia kondoo akanipa kondoo alonona. Faqala li rasul, Mtume akaniambia idhhab ila Aisha, nenda kwa Aisha mke wangu, Waqul lahu, mwambie antadfa laka ma indaha min ash-sha'ir, akupe ngano alizo nazo. Anasema Rabia, faataituha, nikamwendea hapo, sielewi nataka mke. Faataituha faqalat mke tayari nishampata, hakuamini wema aliofanyiwa na Mtume. Anasema nikamwendea Bibi Aisha, nikamwambia Mtume ananiambia unipe shair, akasema ilaika ilmiktal fafihi sab'u asu, chukua hichi kikapu kina pishi saba. Fafihi sab'u asu shair, kina pishi saba za shair, ngano. La wallahi ma indana ta'amun ghairu, si hatuna chakula kingine isipokuwa hiki. Anasema akapewa pale kapu la ngano. Anasema fantalaqtu bilkabshi wa shairi ila ahli zawjati, nikaenda kwa wakwe zangu nikiwa na kondoo na ngano. Faqalu, wakasema nilipofika kule, amma shairu fanahnu nu'iduhu, ngano sisi tutaziandaa vizuri, tutatengeneza mikate, lakini wa amma alkabshu, kondoo, famur ashabaka an yu'idduhu lak, waambie watu wako jamaa zako wakusaidie, mumuandae, mtengeneze nyama. Basi anasema kweli, fa akhadhtu alkabsha, nikamchukua ile kondoo, ana wanasu min Aslam, mimi na jamaa zangu wa Banu Aslam. Fadhabahnahu, tukamchinja, wasalakhnahu, tukamchuna ngozi, watabakhnahu, tukampika. Fa asbaha indana khubzun wa lahmu, tukawa sasa tuna mkate na nyama. Anasema fa aulamtu, nikatengeneza karamu, wada'autu Rasulullah, nikamwalika Mtume, faajaba da'wati, na akaitika mwaliko wangu. Hapa kuna mambo mawili tunajifunza kwenye hii simulizi aliyotusimulia Rabia. Kitu cha mwanzo tunachojifunza ni yale mapenzi ya Mtume kujali ile shida aliyonayo Rabia. Ni lazima Waislamu tutazamane, mwenzako akiwa katika hali mbaya zaidi, hata kama mwenyewe uko katika hali mbaya, lakini kuna mwenzako ana hali mbaya zaidi, mtazame kwa jicho la huruma. Ukiwa wewe una wasaa, mwenzako mnyonge, mtazame kwa jicho la huruma. Wewe una kilo 10 unamiliki, ina maana una uwezo wa kula siku mbili tatu, mwenzako anaenda kukopa chakula cha siku hana, hebu mtazame, mpunguzie yeye, umpe ile ziada ambayo wewe unayo. Wewe una 10,000, mwenzako hana hata shilingi 100, hebu mpe 2,000, 3,000, na yeye mpunguzie. Ndio Waislamu wanavyoishi. Na lau Waislamu wangelikuwa wanaishi katika namna hii, basi matatizo, shida, kukwamika Waislamu mpaka mtu akadhalilika akaomba Mungu, haya yangelikuwa hayapo. Akawa Muislamu sasa na kama barabarani na makoko, hapana. Ingelikuwa tunaishi kwa kuhurumiana, basi haya yasingelikuwepo. Mtume anamwangalia Rabia, anaona huyu ni kijana anahitaji mke, akamsaidia. Na hivi ndio inatakiwa wazazi wawasaidie vijana. Ikiwa kama mzazi una uwezo, lakini mshike mkono kijana aoe, usimwachie tu ujie pambana upate uoe. Wakati mzazi una fedha, kijana huyu ataenda kufanya mambo ya ovyo ovyo, fanya umpe mke mapema. Mzazi anatakiwa amshike kijana wake. Kijiji kinatakiwa kiwatafute wale mabarobaro vijana, kijiji kizima wakae watu wazima, wawape vijana wao wa kijiji wake, ikiwezekana. Na hilo ni jambo zuri. Bwana, hapa kijijini kwetu kuna kijana fulani na fulani na fulani hawajaoa, tuchangeni kila kijana tumuozeshe mmoja baada ya mwingine. Huu ndo Uislamu, na ndo Mtume alivyomfanyia Rabia ibn Ka'b radhiyallahu anhu. Jambo jingine tunalojifunza hapa, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaalikwa na Rabia kwenye harusi. Rabia ni lofa, maskini, hana chochote. Mtume ni kiongozi, anasema tu kuamrisha masahaba zake, nipe hiki, anapewa. Ni kiongozi, ni mtu mwenye heshima kubwa mbele ya Allah na daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kapewa heshima na daraja mbele ya Allah na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Lakini licha ya ukubwa wake Mtume, kwamba yeye ni mbora wa viumbe, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiongozi wa umma, lakini kienda yani kahudhuria harusi ya mtu fakiri lofa, hana chochote. Hapa tunajifunza nini? Matajiri si sahihi tajiri Muislamu kwamba usihudhurie ila harusi za matajiri wenzako. Hii si sahihi. Matajiri wetu wa siku hizi, mtu mheshimiwa utajiri akialikwa na mtu maskini tu hivi, hendi mimi ananialika kwenda kukaa kwenye majavi, mie kale pilau na nyama mbili, pilau yenyewe Iliyokata tungule amna, siwezi kwenda kwenye harusi ile, mimi mheshimiwa bwana, mimi na mali nyingi. Sasa huu mtihani. Mtume kahudhuria harusi ya nani? Ya Rabia, mtu maskini huyu. Wewe nani bwana? Wewe unamfikia Mtume kwa hadhi na heshima? Humfikii. Acha kiburi, shikamana na watu, kuwa ishi na watu kwa upendo, maskini matajiri, usibague. Kwa hiyo hili tunajifunza hapo, mtu asijiinue. Mbora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mcha Mungu. Inna akramakum inda Allah atqakum, mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu wenu. Ubora wa mtu si mali yake na cheo chake cha kidunia. Ubora wa mtu ni nafasi yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na tabia zake njema. Kisha anasema, anaendelea Rabia kutusimulia, anasema thumma inna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam manahani ardan ila janibi ardi li Abi Bakar. Kisha baada ya mtume kunipa mke, haikuishia hapo. Baada ya mtume kunisaidia nikapata mke, akanigaia kipande cha ardhi, akanizawadia kipande cha ardhi chenyewe alichonizawadia mtume kilikuwa kiko pembeni ya kipande cha Abu Bakar radhiallahu anhu, yani vinagusana, yani vimeshikamana, yani kipande changu mpaka kipande cha Sayyidina Abu Bakar. Kwa hiyo maanake mimi na Abu Bakar ni vipande vyetu vya ardhi vimeshikamana. Anasema sasa, fadakhalat alayya dunia, hapo sasa dunia ikaingia kwangu, kwa maana sasa nikawa tayari na kijisehemu na mimi nalima na mazao pale, napata riziki, mke naye mahala nishatafuta pa kumweka mke. Anasema sasa nikawa tayari nishaingia kwenye ulimwengu. Hata inni ikhtalaftu ma Abi Bakrin ala nakhla, anasema mpaka ukafika wakati nikatofautiana lugha na Abu Bakar, tukahitalifiana kidogo, tukakaribia kugombana kwa sababu ya mtende mmoja tu. Kwanza ifahamike hapa aliposema huyu Rabia radhiallahu anhu kwamba tayari nikawa nishavamia dunia, sio kwa maana kwamba alikuwa anaanza kufanya maovu ndio kushaingia kibri, la, alikuwa yuko vile vile vizuri tu, anamhudumia Mtume, anahudumia nyumbani kwake kwa kadri ya uwezo wake. Acha kufanya mambo mazuri, la, lakini anasema tu kutuonyesha tu, yani haya maneno yake ni maneno ya uchamungu. Kuna jambo tu dogo anataka kutusimulia, lakini ndo ile kauli yake ni kauli za wachamungu. Anasema hapo tena dunia ikawa ishani hodhi, dunia ikawa ishani hodhi. Sasa nikagombana na Abu Bakar, nikataka kugombana naye kwa sababu ya mtende tu. Anasema mtende huu kila mmoja akawa anasema hiya fi ardhi, huu mtende uko kwangu. Kila mmoja akawa anasema, na Abu Bakar radhiallahu anhu akawa anasema huu mtende uko kwangu. Na hapa si kwamba kuna mmoja alikuwa mkorofi, bali alikuwa kila mmoja anaona kwa dhana yake kwamba huu ni wangu, bila ya kukusudia kumdhulumu mwingine. Tofauti na watu wa sasa, unaweza ukapakana na mtu basi kusudi akaingia kwenye ardhi yako, kusudi akaingia kwenye kipande unachokimiliki wewe. Lakini hawa hawakuwa wenye kukusudia shari, hakuna dhalimu kati yao, wote ni masahaba waheshimiwa na wacha Mungu. Kila mmoja alidhani kwamba ni sehemu yangu na alitaka kumfahamisha mwenzake kwamba ni sehemu yangu, na alikuwa hana uhakika, hakuna kupima mipaka. Wakati watu wanakisia mipaka shina, mipaka mti ndo mpaka. Kwa hiyo anasema nikazozana na Abu Bakar, fanaza'tuhu fa asma'ni kalimatan karihtuha, anasema nikazozana naye Abu Bakar, kuna neno akalitoa nikalichukia, neno lile likanichukiza sana. Kuna neno akanisikilizisha, akalitoa Abu Bakar, neno lile likanikera. Anasema falamma badarat minhu alkalima, sikiliza, Abu Bakar baada ya kulitoa neno likanikera, nadima alaiha, akajuta. Nadhani tunamfahamu Sayyidina Abu Bakar ucha Mungu wake.
Basi kuna neno alilitoa. Unajua wakati mwingine unaona hiki ni kitu changu na unaweza kumwambia mtu likakupuruka neno. Basi likampuruka neno, kisha akajuta akasema, nimemwambia Rabia mwenzangu neno hili. Waqala Abu Bakari akasema, akamwambia Rabia, tumegombana hapa kidogo, tumezozana zozana, kuna neno limenitoka sio zuri. Ya Rabia, rudda alayya mithlaha hatta yakuna kisasa, nirudishie iliwe kisasi na mimi nitolee neno kama hilo nililokutolea mimi likakukera, au neno lolote chagua, lakini nipe na mimi neno linikere, nirudishie kisasi, naogopa mbele ya Allah. Angalia ucha Mungu huu, katoa neno tu kidogo limemuudhi, kahisi kwamba limemuudhi, anataka Sayyidina Abubakar arejeshewe na yeye neno mfano wake. Rabia akasema, la wallahi la afal, hapana, wallahi sifanyi hivyo, kutolea neno chafu kukurejeshea sifanyi. Sisi watu wa sasa unaweza ukamtukana mtu matusi ya nguoni na hata habari huna, habari huna. Ukamtukana Muislamu mwenzako matusi ya nguoni na akachukia, habari huna. Lakini Sayyidina Abubakar anamwambia Rabia, nirejeshee. Rabia anasema nikamwambia hapana. Faqala Sayyidina Abubakar akasema, idhan ati Rasulullahi wa ashku ilaihi imtinaaka anil iktisasi minni, naenda kwa mtume kukulalamikia, kupeleka mashtaka yangu kwa wewe umejizuia kunilipa kisasi. Kweli Abubakari akaondoka akaenda kwa mtume, anasema Rabia, mimi nikamfata, famadaitu fi ithri, nikawa namfata nyuma. Anasema fatabi'ani qaumi Banu Aslam, watu wangu wa Banu Aslam, watu wa ukoo wangu, kabila langu lile, wakanifuata nyuma nyuma, na yeye Abubakar yuko mbele, mimi niko nyuma yake, hajaniona, na watu wangu wananifuata. Halafu wale watu wangu wakawa wananiambia, huwa alladhi badaa bika fashatamaka, yeye ndo aloanza kukutukana. Thumma yasbiquka ila rasulillahi fayashkuka, kisha yeye ndo anatangulia, anaenda kwa mtume, anakutangulia wewe, anaenda kukulalamikia. Ulikuwa kwanza uwahi wewe kule, wewe ndo aliyekutukana eti, yeye ndo alianza. Anasema Rabia, watu wangu waliponambia hivyo, faltafattu ilaihim wa qultu, nikawageukia nikamwambia, waihakum atadruna man hadha, na nini nyinyi mnamjua huyu nani huyu? Hadha Siddiq, huyu ndo Siddiq. Nyinyi mnadhani mtu wa mchezo mchezo huyu? Wa dhu shaibati almuslimin, na huyu ndo mzee wetu hapa, ndo mtu mzima wa Uislamu. Akamwambia, irji'u kabla an yaltafita fayarakum, rejeni, rudini na chini mimi peke yangu nitaenda kule kabla hajageuka akakuoneni. Fayadhunna annakum innama jitum litu'inuni alayhi fayaghdab, asije akajua kwamba akadhani kwamba mimi mmekuja nyinyi kunisaidia ili nimshinde kwa mtume, akaja akakasirika. Sitaki kumkasirisha Abubakar. Huyu ndiye aliyetolewa neno, lakini angalia upole wa masahaba na maisha yao. Anasema Abubakar akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Rabia anasema sikutaka nimkasirishe Abubakar. Akaja akamwendea Mtume akiwa amekasirika, na Mtume akakasirika kwa sababu ya kukasirika Abubakar, na Allah akakasirika kwa sababu ya kukasirika Mtume. Basi Abubakar akaenda akamsimulia Mtume kilichotokea. Mtume akainua kichwa akasema, ya Rabia, malaka wa Siddiq, wakati huo nimeshafika na mimi. Akasema, Rabia, una nini wewe na Abubakar, kwani tatizo nini? Anasema Rabia, nikamwambia ya Rasulullah, arada minni an aqula lahu kama qala li falam af'al, alitaka nimjibu maneno machafu kama vile alivyoniambia yeye, lakini mimi sijafanya. Inaonyesha wazi Abubakar lile neno lilimpuruka tu, unaona alivyojuta. Sisi kila siku tunaongea maneno machafu, lilimpuruka tu neno, lakini kajuta mpaka naenda kwa Mtume, itakuwaje mpaka nilipe kisasi yaishi haya mbele ya Allah. Rabia anasema nataka na yeye nimjibu, nimwambie neno chafu, lakini mimi sijafanya. Mtume akasema, naam, la taqul lahu kama qala lak, sawa sawa, usiseme kama yeye alivyosema. Usimjibu mtu maneno machafu pale anapokuambia maneno machafu. Walakin Mtume anamfundisha Rabia, anasema lakini sema ghafara Allahu li Abi Bakar, Allah msamehe Abu Bakar. Anasema Rabia, fakultu lahu, nikasema nikamwambia Abu Bakar, ghafara Allahu laka ya Aba Bakar, Allah akusamehe ya Abu Bakar. Basi famadha wa ainahu tafidhani min ad-dami, wakaondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam machozi yakiwatiririka. Rabia ibn Ka'ab radhiallahu anhu na Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu.
Machozi yanatiririka, wamesharidhiana, kila mmoja ameshamsamehe mwenzake kile kipande na ule mtende. Wa huwa yaqul, wakati huo Abubakar anasema jazakallahu anni khaira ya Rabi'a ibn Ka'b, jazakallahu anni khaira ya Rabi'a ibn Ka'b, anamwombea dua. Waislamu ndo huishi katika maisha haya, wakaridhiana. Waislamu wanapohitalifiana, unajua maisha haya hamwezi kuishi kila siku katika furaha, mke na mume, mtu na mwanawe, mtu na mjomba wake, mtu na rafiki yake. Utafika wakati mtahitalifiana kidogo, mtapishana kauli, lakini tena msiwekeane chuki, suluhishaneni kwa haraka mno. Na hivi ndo walivyokuwa wakiishi masahaba. Suluhishaneni, pataneni, endeleeni kupendana, sameheaneni. Lakini kukwaruzana ni jambo la kawaida katika maisha, kukirana ni jambo la kawaida katika maisha, lazima uvumilie. Peponi ndo hakuna maudhi na kero, peponi hakuna kuchukia na kukasirika, lakini hapa duniani hicho ni kitu cha lazima. Utashutumiwa, utatukanwa, utadharauliwa, utachekwa, utatolewa maneno mabaya, utakataliwa, utafukuzwa, utabezwa. Yote hayo vumilia na uwasamehe watu, ukubali na wewe kuomba msamaha, kujishusha pale unapokosea. Ndugu zangu, haya ni maisha ya Rabia kwa ufupi, lakini nadhani ndani yake tumejifunza mambo mengi. Allah atuwafikishe kuyatenda ya kheri tuliyojifunza kupitia kwa bwana huyu, sahaba huyu mwenye heshima radhiallahu anhu, na atujalie tuwe pamoja na masahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo, na atupe nguvu na imani na uchamungu wa kufanya matendo mema kama walivyokuwa wakifanya masahaba. Tunamwomba Allah atupe wepesi wa mambo yetu na atukunjulie riziki zetu.